Naam, asante sana mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku kwa kutupasha taarifa hiyo kwa kina zaidi. Tukiachana na hayo kwa sasa, tutakuwa tunazamia taarifa nyingine na ambapo licha ya kufika bungeni Jumanne alasiri, naibu rais Rigathi Gachagua alijipata pabaya baada ya wabunge kupiga kura ya kumbandua afisini kufuatia zaidi ya mashtaka 10 ya utovu wa nidhamu na utumizi mbaya wa ofisi dhidi yake. Na kama anavyotuarifu Mike Kaguongo ni kwamba bunge sasa limeweka historia ambayo wataalamu wanasema kwamba itatumika kuondoa afisini viongozi wanaoaminika kwenda kinyume na matakwa ya katiba ya nchi. Iwapo Gachagua atabanduliwa, itakuwa historia ya miaka 35 baada ya makamu wa rais Josephat Karanja kujiuzulu ili kuepuka kura ya kutokuwa na imani naye bungeni mwaka 1989.
Siku ya Jumanne alasiri, Naibu Rais Rigathi Gachagua alirejea katika bunge la kitaifa sio kama mbunge wa Mathira, lakini kama naibu wa rais anayeshutumiwa kwa utovu wa nidhamu na utumizi mbaya wa afisi, akiwa na uhakika wa jinsi angetetea jumla ya mashtaka 11 dhidi yake. Lakini hata alipokuwa akijitetea bungeni, wabunge wengi hawakuwa makini wala kuonyesha azma ya kusikiliza hotuba yake. Hilo likiashiria kuwa huenda wabunge walikuwa wamefanya uamuzi wao mapema kabla ya kufika kwake. Gachagua ambaye alijitokeza kwenye vyombo vya habari Jumatatu jioni kuweka wazi kile atakachowasilisha Jumanne alasiri bungeni, alieleza jinsi baadhi ya wabunge walivyokuwa na upendeleo na kuhatarisha uadilifu wa kusikilizwa kwa mashtaka yake. Akitangaza katika hotuba yake kuwa anapitia mchakato wa kisiasa, Gachagua amewataka wabunge kufanya maamuzi yao bila shurutisho na vitisho.
Article 29C, Mr. Speaker, states that every person has the right to freedom and security of the person, which includes the right not to be subjected to any form of violence from either public or private sources.
Hata hivyo, jumla ya wabunge 281 walipiga kura ya kumbandua Gachagua dhidi ya kura 117 zilizohitajika kikatiba, huku jumla ya wabunge 44 pekee wakipinga hoja hiyo iliyowasilishwa na mbunge Mwengi Mutuse. Hoja hiyo sasa imeelekezwa katika bunge la Seneti ambalo litajadili suala hilo na pia kupigia kura. Iwapo Seneti pia itaidhinisha hoja hiyo, Gachagua atakuwa naibu wa kwanza wa rais kuondolewa afisini kwa mfumo huu tangu mwanzo wa kutekeleza katiba ya mwaka 2010. Makamu wa rais wa tano wa Kenya Josephat Njuguna Karanja alikuwa mtu wa mwisho wa cheo hiki kuondoka afisini baada ya kujiuzulu mwaka 1989 ili kuepuka kura ya kutokuwa na imani naye bungeni. Sasa Seneti ina siku 10 kumaliza kesi hii na kufanya uamuzi ambao unahitaji kuungwa mkono na angalau theluthi mbili ya maseneta.
To extend its sitting time for Wednesday, 16th of October 2024 and Thursday, 17th October 2024 afternoon sittings until conclusion of business listed in the order paper of the day.
Licha ya Gachagua kuahidi kupinga mchakato huo mahakamani, kuondolewa kwake afisini ni moja kwa moja chini ya katiba ya Kenya ikiwa itakubaliwa na mabunge yote mawili. Gachagua hata hivyo ameonyesha imani kuwa taasisi huru zikiwemo mahakama zitafanya maamuzi sahihi iwapo swala hilo litafika mahakamani. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.